Tutapokea kutoka kwa Bwana kama jinsi ilivyokusudiwa. Amen. Na kama jinsi ambavyo tulialika jana waweze kuja watu wenye shida mbalimbali, maana Mungu anapenda kujitukuza katikati ya watu wenye matatizo. Itakuwa hivyo siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nataka kuondoa dhana moja ambayo huenda watu wa mji huu wamekuja nayo au ndivyo walivyo katika mtazamo wao. Sisi hatukuja kuhubiri habari za dini hapa, na wala hatukuja kutangaza dini ya mtu, na hiyo sio shughuli ambayo inanifanya mimi kuzunguka kila mahali mpaka nchi za watu wengine. Mimi ninamhubiri Yesu, ninahubiri habari za Yesu, sihubiri habari za dini yoyote, kwa sababu hata Yesu ukisoma katika Biblia hakuwa na dini. Sijui kama unafahamu, sijui kama unajua, mimi sina uhakika, lakini ninafahamu kwamba watu wengi wanazuiwa kusikia habari za Yesu na kupokea baraka kutoka kwa Yesu kwa sababu ya vizuizi vya dini. Sasa mimi nataka nikwambie, Yesu hana dini wala hakuja kuhubiri dini. Amen. Wala mimi sikuja hapa kuhubiri dini yoyote. Nimekuja kuwahubiria watu habari zake huyu ambaye alitoka juu akaja duniani kuwahubiri watu habari za ufalme wa Mungu. Sio dini. Hakuna dini ambayo inaweza kumpeleka mtu mbinguni. Haipo. Na hakuna dini ambayo ilianzishwa na Yesu. Dini zote zimeanzishwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani ni mjanja sana. Akitaka kukuzuia usiweze kuishi maisha ya raha na ya baraka, anakuletea neno la kukutenganisha na baraka za Mungu. Na hakuna kitu kibaya ambacho kinawafanya watu wasiweze kupokea baraka za Mungu kama magawanyiko yanayotokana na neno dini. Yesu alikuwa dini gani? Wewe niambie, labda katika kusoma kwako Biblia kuna mahali umeona pameandikwa Yesu yeye alikuwa ni dini fulani na alikuja duniani kutangaza habari za dini hiyo. Kama una andiko niletee hapa, nitakupa milioni 1 kesh hapa pa madhabahuni. Njoo na hilo andiko. Mimi nimesoma Biblia hii mwanzo mpaka Ufunuo, sijaona mahali ambapo Yesu alikuwa anahubiri dini. Kinyume chake, nimeona kuna viongozi wa dini ambao walikuwa wanatafuta kumuua kwa sababu hawakusapoti dini zao, na hata leo wasapoti dini yoyote. Yeye ameleta neno la Mungu, na sisi kama watumishi wake hapa tunahubiri habari za neno la Mungu. Hatuhubiri dini yoyote, kwa sababu Mungu hana dini. Mungu analo neno. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unashangaa sana, lakini huo ndio ukweli. Wewe ambao bado uko katika vifungo vya dini, unaweza ukashindwa kupokea kutoka kwa Mungu kwa sababu ya vifungo vyako ulivyo navyo. Lakini nakwambia Yesu hakuleta dini yoyote, wala Yesu hamfanyi mtu kuwa wa dini yoyote. Yeye anawafanya watu kuwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe.